Waziri Mkuu Winston Churchill alisema, "Let them bark for their enjoyment but keep your course." Maana yake kwamba waache wabweke kwa raha zao, lakini wewe kaza mwendo. Lakini pia kwa projection hii ya hotuba yako Mheshimiwa Rais, ni muhimu niseme, nikiri wazi kwamba hakuna beberu atakayekupenda kwa projection hii uliyoipanga kwa nchi yetu. You have just made a blueprint katika nchi yetu. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu, nchi yetu kuweza kujitegemea kufinance uchaguzi wake na kuzuia fedha inayotoka nje inayotupa masharti ya mambo ya kufuata kinyume na tamaduni zetu za Kiafrika. Mheshimiwa Rais, is a blueprint not only for Africa but for the whole world as well. Umefanya jambo ambalo dunia yote imestaajabu na mabeberu wote umewaacha midomo wazi. Asante sana Mheshimiwa Rais. Umeongea mambo ya ajabu katika hotuba yako. Wakati unazungumza uliposema kwamba utaruhusu maduka yafunguliwe na dawa za kienyeji zianze kuuzwa, Mheshimiwa Nape hapo akana nikonyeza na niambia inawezekana na ungo za kuruka za wachawi zitaanza kuuzwa. Nikamwambia hapana. Mheshimiwa Rais, nikwambie wewe ni Mwafrika. Umetufanya sisi wa Afrika dunia yote tusione aibu kusema rais wetu ni John Pombe Magufuli. Wakati Mheshimiwa Spika anawakaribisha wageni jana hapa, alipowakaribisha wageni wa Mheshimiwa Mpina akasema kwamba anajua Wasukuma wa shamba, kwa hiyo angalieni msigongwe magari. Lakini sasa Mheshimiwa Spika, nikakumbuka ule semi wa Mwalimu miaka ya 78 alipokuwa anasisitiza watu wapanue mashamba. Alipofika hapa Dodoma akawaambia Wagogo panueni mashamba, wakashindwa kumwelewa. Baada ya kupanua mashamba wakapanua masikio. Jamani, Mheshimiwa Spika ni mtani wangu, kwa hiyo msiwe na shaka, msiogope. Kwa hiyo nataka niseme kwa dhati, sisi wabunge tulioingia bungeni kwa mara ya kwanza pamoja na wabunge wengine ambao wamekuwepo hapa bungeni kwa muda mrefu, tunachukua nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Rais. Performance yako ya miaka 5 iliyopita imetubeba wabunge wote kwenye majimbo yetu, na bila shaka tumepata kula kupitia wewe. You just became a beacon of our victory. You became a reference of our victory. Ulikuwa ndio tofali la ushindi wetu. Kuna sehemu zingine Mheshimiwa Rais hatukuhitaji kupiga kula, tulihitaji kutaja jina lako tu na kula zikapatikana. Asante sana Mheshimiwa Rais.